Takase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike
Hujambo, uko sawa? We unatakiwa kuwa mwangalifu. Ni rahisi sana kuingia kwenye majaribu, na ukiingia kwenye majaribu ni jambo rahisi kuanguka dhambini, na si jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu mtoto wake kuingia kwenye majaribu na hata kuanguka dhambini. Bwana Mungu hataki uingie dhambini, na ndiyo sababu wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwafundisha wawe wakisali hivi katika Mathayo 6 kifungu cha 13: na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa nini Bwana Yesu akawafundisha wanafunzi wake na kuwaambia wawe wakisali na kumwambia asiwatie majaribuni? Ni kwa sababu Bwana Mungu anajua ya kwamba shetani anajaribu sana kukuangusha dhambini wewe mtoto wa Mungu. Na ili kukuangusha kwenye dhambi, kile kitu ambacho anafanya, anakudanganya ili uingie kwenye majaribu. Na ukiingia kwenye majaribu ni rahisi sana kuanguka kwenye dhambi. Anajua ya kuwa umepewa uhuru wa kuamua, na anataka utumie uhuru huo badala ya kumtukuza Mwenyezi Mungu uwe unamuasi. Ukisoma Mwanzo mlango wa 3 utasikia shetani aliwajaribu Adamu na Hawa. Aliwajaribu, wakaingia kwenye majaribu na hata wakaanguka dhambini. Na si hao tu. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa humu duniani, shetani alimjaribu. Unaweza kusoma hadithi hiyo katika Mathayo 4 kifungu cha 1 hadi cha 4. Namshukuru Bwana Mungu kwa sababu ijapokuwa Bwana Yesu alijaribiwa, yeye hakuanguka dhambini. Hebu niseme tena ya kwamba shetani huwa anajaribu juu chini, akitaka kuona umeingia kwenye majaribu ili uanguke dhambini. Na shetani ana nguvu. Ukisoma Yohana mlango wa 12 kifungu cha 31 utasikia ya kuwa anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Shetani ni mwenye nguvu. Lakini namshukuru Bwana Mungu kwa sababu shetani hana nguvu kama Mungu. Nguvu zake huwezi ukazilinganisha na nguvu za Mungu wetu. Na kama unavyojua, sisi kama wanadamu hatuna nguvu. Sisi ni viumbe dhaifu. Na diposa Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha na kutuambia tunaposali tuwe tukiomba hivi: na usitutie majaribuni. Kuna mambo ambayo Bwana Mungu ametuambia kupitia kwa neno lake tuwe tukiyatenda. Tunastahili kuangalia wajane, kuwasaidia maskini na kufanya matendo mengine mema. Lakini sijui kama unajua kwamba unaweza kuyatenda matendo hayo, lakini badala ya kuwa unamtukuza Mwenyezi Mungu, uwe unajitukuza wewe mwenyewe. Uwe unawasaidia maskini, lakini unapofanya hivyo uwe umejawa na kiburi, unataka watu wakuone na wakusifu. Yaani unafanya mambo mazuri, lakini badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu unaongozwa na mwili. Unapofanya hivyo huwa umeanguka kwenye majaribu, na tena huwa umeanguka dhambini, kwa sababu Mungu hapendezwi na watu wenye kiburi. Muombe Mungu asikutie kwenye majaribu, kwa sababu shetani anapenda sana uanguke dhambini. Ni rahisi sana kuingia majaribuni. Kunayo hadithi ya Yona ambaye alihudhuria sherehe. Siku moja kulikuwa na sherehe katika shule ya bweni ambayo ilikuwa karibu na boma la Yona. Yona kuona ya kwamba kuna sherehe, akaamua ya kwamba atahudhuria, na Yona akahudhuria sherehe. Katika hizo sherehe, chakula kilikuwa kimepikwa na vinywaji vilikuwa kwa wingi. Mambo mengi yalifanywa, na wakati ambao Yona alikuwa akiugojea sana ukawadia, na huo ni wakati wa kula na kunywa. Yona akaingia foleni na akawa anagojea kwa hamu apakuliwe chakula. Lakini alipofika mahali ambapo chakula kilikuwa kimewekwa, akaambiwa ya kwamba mtu hapakuliwi, ni yeye anajiwekea chakula. Na mtu yule ambaye alikuwa amesimama karibu na chakula akamwambia, chakula ni kingi, ni kingi sana, jiwekee chakula kile unapenda, na ikiwa hutashiba rudi tena. Leo ni siku ya kula na unatakiwa ule mpaka ushibe kabisa. Yona kusikia hivyo akawa anacheka, anatabasamu, akachukua sahani na kijiko, akajiwekea wali, chapati, stew. Na alipofika mahali ambapo palikuwa pamewekwa choma na kachumbari, Yona akakaa kama mtu ambaye amejawa na mshangao. Akajiwekea choma, akajiwekea kachumbari, sahani yake ikawa ni kama mlima. Na kwa sababu alikuwa ameambiwa ya kwamba ikiwa hata shiba anaweza kurudia, yeye alienda akaketi kwenye nyasi hapo karibu tu na chakula. Rafiki yake kuona hivyo akamwambia, Yona, usiketi hapo, hebu twende tukae pale bali. Wewe usiketi hapo karibu na choma, unajitia kwenye majaribu, usiketi hapo. Yona akamjibu akamwambia, usijali, we nenda tu, mimi hebu niketi hapa, hapa ndiyo mahali pazuri. Yona akala chakula, akala kwa speed, ni kama alikuwa akishindana na watu wengine. Yona akala akamaliza sahani ya kwanza na akarudia, akajiwekea mlima mwingine. Baada ya kujiwekea, akaenda akaketi papo hapo tu karibu na choma. Wacha Yona ale chakula, akala. Alipokuwa akimaliza sahani ya pili, mwili wake ulikuwa umejaa jasho. Yona alimaliza sahani ya pili na akarudia ya tatu. Yona akaketi karibu na choma. Yona akala, nalo jasho likawa linamtiririka. Akachukua kitambaa kikubwa akajipaguza. Yona akaendelea kula. Yona akala, chakula kikajaa kwenye tumbo na hata kikajaa kwenye koo yake. Alipokuwa akila na kupaguza jasho, kulikuwa na wanafunzi vijana wa fulana ambao walikuwa wamevutiwa sana na kitendo chake. Wakawa wanamuangalia, wanaona ni kama drama, na wakawa wanavutiwa sana. Wakati ulifika wa Yona kurudi nyumbani. Rafiki yake akaja akamwambia asimame waende nyumbani. Yona akajaribu kusimama, kujaribu hawezi, tumbo imekataa. Akajaribu tena, hawezi. Akajaribu tena, hawezi. Wakati huo wanafunzi wanamuangalia na wanacheka. Yona akamjibu rafiki yake akamwambia, he, nataka kusimama. He, he, hiyo tumbo imekataa. He, tumbo imekataa. Imekataa kabisa. Sasa sijui nitafanya nini. Siwezi kusimama. Sasa kama huwezi kusimama, nani atakupeleka nyumbani? Si nilikuambia usiketi hapo karibu na choma? Si nilikuambia? Niliona tu ya kwamba wewe unakaa karibu na majaribu. Rafiki yake akasema huku akiwa amejawa na hamaki. Lakini alipokuwa akijiuliza atamsaidia rafiki yake kivipi, wanafunzi vijana wakaja wakiwa wanasukuma wheelbarrow.
Mmoja wao akasema huku akiwa anacheka na anatabasamu, akasema, leo ni siku ya furaha, usiwe na hofu. Ingia, ingia, tumekuletea gari, ingia, tutakupeleka nyumbani, ingia, usiwe na hofu. Vijana wakamuinua Yona, wakamuweka kwenye wheelbarrow. Hiyo wheelbarrow ikawa imefungwa na kamba, vijana wengine wakisukuma, nao wengine wakawa wanavuta kamba. Vijana wakaona wamepata komedi ya bure, wakawa wanashangilia, sukuma, vuta, sukuma, tumpeleke. Vijana wakavuta na wakasukuma wheelbarrow, wakambeba Yona, wakampeleka mpaka kwake nyumbani. Watoto wake walipoona baba yao ameletwa akiwa amesukumwa kwa wheelbarrow, wakauliza, Dadi, ni nini? Ni nini kimefanyika? Wanafunzi wakawajibu, Dadi hana shida, amekula, amekula vizuri, na ndio sababu tumemleta nyumbani, hana shida. Unaweza kufikiri vile Yona alivyojihisi. Alikaa karibu na majaribu, akaingia majaribuni, na hata mwishowe akaanguka dhambini, akala kupita kiasi. Bwana Mungu hataki uingie kwenye majaribu na hataki uanguke dhambini. Na ndiyo sababu Bwana Yesu anatufundisha na kutuambia tunaposali tuwe tukiomba hivi: na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama nilivyosema, shetani ana nguvu, huwezi kumshinda. Na ili uweze kumshinda usiingie majaribuni, unahitaji msaada. Unahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Muombe Mungu na atakusaidia. Hebu nirudie mafundisho haya ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Unaposali kuwa ukifuata mafundisho hayo, na Bwana atakubariki. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.